Rais Joe Biden Alhamisi hii amemkosoa vikali Rais wa Urusi Vladimir Putin huku akitetea uamuzi wake wa kuipa Ukraine ruhusa ya kufanya mashambulizi madogo ndani ya Urusi kwa kutumia silaha za Marekani. "Nimemfahamu Putin kwa zaidi ya miaka 40. Ameniweka na wasiwasi kwa miaka 40, amesema Biden kwenye mahojiano na ABC News. Yeye si mtu mwema, yeye ni dikteta na anajitahidi kuhakikisha anashikilia nchi yake pamoja huku akiendelea na shambulio hili. Hatuzungumzii kuhusu kuipa Ukraine silaha za kushambulia Moscow, kushambulia Kremlin. Kushambulia ni sehemu tu karibu na mpaka ambako wanapokea moto mkubwa kutoka kwa silaha za kawaida zinazotumiwa na Warusi kuingia Ukraine, kuwaua wa Ukraine, Biden alisema, akionekana kuzidisha muda aliyomfahamu Putin, ikizingatiwa kuwa kiongozi huyo wa Urusi alikuwa akifanya kazi kama agent wa KGB huko Ujerumani Mashariki miaka 40 iliyopita. Uamuzi wa Biden wa kulegeza vizuizi kuhusu matumizi ya silaha za Marekani nchini Ukraine ulifanyika baada ya Urusi kufanya maendeleo makubwa karibu na mji ulioko kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, karibu na mpaka wa Urusi. Ingawa ilikuwa ni kuvunja sera ya muda mrefu, ni kwa eneo lililo karibu na Kharkiv na Ukraine haijaomba ruhusa zaidi ya hapo, afisa mmoja wa Marekani aliambia CNN hapo awali, akiongeza kuwa hawatarajii Marekani kupanua eneo lililoruhusiwa. Jumatano hii Putin alizionya nchi za Magharibi kuwa zinachukua hatua kubwa na hatari sana kwa kusambaza silaha kwa Ukraine ambayo inaweza kusababisha Moscow kuwapa silaha maadui zao. Kusambaza silaha katika eneo la vita ni jambo baya kila wakati, Putin aliwaambia wahariri kutoka mashirika ya habari ya kimataifa pembezoni mwa kongamano la kiuchumi la kila mwaka huko St. Petersburg Jumatano, hasa ikiwa hili linaunganishwa na ukweli kwamba wale wanaosambaza sio tu wanatoa silaha bali pia kuzisimamia. Hata hivyo, Biden alisisitiza Alhamisi, zimeruhusiwa kutumika karibu na mpaka. Haturuhusu mashambulizi maili 200 ndani ya Urusi, haturuhusu mashambulizi ndani ya Moscow, ndani ya Kremlin. Mipaka ya awali ya kuizuia Ukraine kufyatua makombora ndani ya eneo la Urusi kwa kutumia silaha za Marekani ilitokana na wasiwasi wa utawala wa Biden kuhusu vita kupamba moto. Ingawa wasiwasi huo bado upo, Marekani ilibadilisha msimamo wake baada ya serikali ya Ukraine kutaja wazi wazi haja ya kuitetea Kharkiv.
Get in the know, come on and get with us. We